Wewe na Sikujua mna kitu gani kinachoendelea?
Hayo mambo tumeongea chumbani, bado unaleta tena hapa.
Yule tunampiga 100 150.
Mbona hicho kiasi ni kikubwa sana?
Utanitafuta kwa wakati wako.
Kijana, kijana, hebu njoo kwanza, njoo, njoo. Njoo, njoo.
Ile itakuwa kama ni ATM. Tunabonyeza
inatoa.
Kwa nini hutaki mtoto akakae na wazazi wake?
Nimekuuliza kuna siku ushaikupa jibu tofauti?
Una mahusiano gani na mtoto wa Sikujua?
Nakwenda ofisini sasa hivi.
Sasa mbona sasa unaanza kugeuza mada mzee?
Naomba jibu sasa hivi, na mara hii ndio itakuwa ya mwisho kuliongelea hilo swala.
Kama hajaua watu 50 basi hata kwenye 100 yule ameshafika.
Acha uoga. Ana ujanja mbele yangu mimi.
Sasa ndio wakati umeshafika kuileta familia karibu. Ndio hii.
Yote, lakini mimi bwana usiniingize kwenye swala la kutoa mtu damu, sitaki.
Mwishi maisha shida kati kwenu kupo.
Lakini sasa hiyo picha ya tatu hiyo, twende wote.
Ni lazima tuipeleke wote.
Yaani ingekuwa ni mimi ningewacha hizo picha wazitoe sijui Instagram, sijui wapi kwenye magazeti, shauri yao.
Kama mzazi wa yule mtoto aje akae. Sana. Nimefurahi sana kwa ujio wako kwa sababu nahisi leo at least kweli kilio changu kitakuwa kimefika mwisho. Kwa hiyo tukawa tumelijadili kama babake na Junior na mzazi mwenzangu, tukaona kwamba kwa sababu tumeshafunga ndoa haitakuwa vyema sasa hivi tena Junior aendelee kukaa kwa bibi na sisi tunaishi hapa tu. Unaona? Kwa hiyo nikamwambia Sikujua akae na wewe, tuangalie tunaweza tukalifanya vipi, tukalijadili ili tuweze kufuata hizo process za kumleta mtoto hapa.
Huyo Junior unamzungumzia ni yupi?
Junior huyu mtoto wangu ambaye nimezaa na Sikujua.
Hilo haliwezekani.
Sawa, mjomba, haiwezekani vipi?
Na wewe ushamwambia haliwezekani. Ina maana haja kuambia wewe. Labda sasa amekuogopa kukueleza. Yule mtoto bwana kuja humu ndani haiwezekani.
Mbona hapo mjomba unanichanganya kidogo?
Nikuchanganye nini? Ina maana nyinyi mmechoka kupigwa, sasa mtaka muongeze mtu wa tatu naye apigwe.
Kupigwa tunapigwa na nani?
Sina mwenzenu mama kubwa.
Sasa kwa hiyo mjomba unamaanisha kwamba
Wewe ngoja, hujai kupigwa?
Ule si yeye mwenyewe mama kubwa ameshajua kwamba PIZZO.
Waacha kutia maneno PIZZO, waacha kutia maneno. Swali la msingi, umewahi kupigwa hujawahi?
Mjomba nikwambie, kupigwa ni moja ya
Sawa, kama ushawahi kupigwa na wewe mwenzako, wewe hujawahi kupigwa, umewahi na mama kubwa.
Anyway.
Mjomba, chunga kauli zako. Chunga kinywa chako. Hivi kweli ni maneno ya kumwambia mume wangu? Eh? Amepigwa, mimi sijui nimepigwa, hiyo haihusiani.
Hey.
Hapa tunaongelea masuala ya mtoto.
Afu na hili swala nimeshaamua mimi kama PIZZO. Mimi ndo nimeamua. Kama mzazi wa yule mtoto aje akae hapa.
Na mimi nimeamua kama damu yangu mtoto hawezi kuja hapa.
Damu yako damu yangu mimi.
Hapo umenivuruga. Yaani mimi niko namaanisha nasema ile damu yetu kwa sababu ni mtoto kwenye familia yetu. Si unajua mimi na mama yake huyu tupoje? Lazima niseme. Wewe unazuia nini mimi nisiseme?
Ngoja. Hapa mjomba mimi sijaelewa.
Yaani mimi ninachosema damu ya mtu haimaanishi mpaka awe mtoto wake mwenyewe. Ile damu yetu sisi.
Sasa
Kama unajua hivyo, maana yake yule mtoto ninaposema damu yangu wewe kisikushangaze kitu.
Aha. Sawa, sawa, sawa mjomba. Sasa ndio maana nasema hivi mjomba. Mimi sio PIZZO yule wa miaka 3 iliyopita.
Manyoya.
Mimi nakwambia sasa hivi mama kubwa ananisikiliza mimi. Hata akipiga kelele na mke wangu hapa atakuja, si ndio? Sasa unadhani utamhofia mimi? Nitamhofia mama kubwa mpaka lini? Isitoshe yeye ndo ametoa wazo hili sasa. Sasa mjomba.
Sasa haya maneno.
Na
Sogea huko. Sogea kule.
Sasa mjomba wewe naomba sasa wewe nenda. Mambo mengine tutayaongea kwenye simu kama tulivyo pale tulipoishi.
Mimi nachoona sasa mama kubwa amekuja, yale mazungumzo tungeanza upya.
Nadhani hamna tatizo.
Kama tulivyoongea, wewe nenda, mimi ndo nimekuita.
Hamna, hata hivyo mimi nadhani kuna haja ya mimi maana
Hiyo ni pointi.
Sawa sawa mjomba, wewe usijali. Mimi ninachotaka kwa sababu yeye ana haraka, alikuwa ameshaaga muda mrefu. Nataka aende, afu mimi na wewe tutabaki tu.
kwani una haraka?
Ngoja, mjomba yeye alikuwa na matatizo matatizo kidogo, kwa hiyo alikuja alikuwa
Nani mwenye matatizo?
mjomba, si tumeshaongea, lakini mengine twende tu, tutaongea kwenye simu, tutaongea.
Sasa nafikiri mtakuwa mmeelewa kwa nini mimi nakataa.
Hayo yameshaisha mjomba, hayo yameisha.
Kuna nini kwani kinachoendelea?
Hamna, unajua. Okay, sasa mjomba, sawa, nimekuelewa sana mjomba wangu. Mjomba, nitakupigia simu tutaongea.
Nini?
Unajua alikuja na matatizo madogo madogo kwa sababu kule Kimara kule chini kuna kiwanja. Sasa alikuwa amekuja kuniambia kama mama kubwa, si unaongea na mimi hapa.
Wewe msogea huko na wewe ni nini? Nimegandana wewe ni nini kwani? Huko mbona sasa?
Sasa ndio hicho ninachokuambia kwamba mama kubwa, kulikuwa na uwanja huko Kimara kule bondeni, ndio mjomba amekuja hapa kuniuliza kama naweza kawa na hela kidogo nimpe ili kwa niaba ya kununua ule uwanja kitu. Kwa hiyo baadaye tutakaa nitakuelezea kilichojiri.
Jamani, nimewaiteni sasa, sijui nawasikiliza. Mbona mnasemaje sasa?
Sasa sisi wewe unatusikiliza, sisi tunakusikiliza wewe, tukabidhi mzigo wetu sisi tusepe tu mzee. Au tatizo liko wapi?
Unajua kwa sababu gani? Nyinyi fedha ambazo mmeniambia ni nyingi sana. Sasa
Unajua mzee, acha kucheza na akili zetu, sawa eh? Labda nikwambie kitu kimoja. Usifikiri labda zile picha mbili tu ndio tutakuwa tumemaliza kazi. Tuna mzigo wa kutosha.
Muonyeshe.
Sawa eh? Ili kukutahadharisha tu. Sawa? Umeziona zote hizi?
Muonyeshe.
Umeziona hizi?
Muonyeshe hapa kwani ona hizo.
Umeziona hizi? Umeziona zote hizi?
Muonyeshe aone. Ngoja kwanza mzee, tulia.
Kuwa mpole. Kuwa mpole.
Wewe nyamsese.
hebu kwanza basi
Ingia kwenye gari.
Ingia kwenye gari basi usituzingue.
Ingia kwenye gari.
We mwanajeshi na sisi wenyewe vile vile wanajeshi vile vile. We mtu wa serikali na sisi watu wa serikali vile vile. We umeingilia serikali ya watu.
Wewe unajua labda ni picha mbili tu, tuna mzigo wa kutosha.
Unatuambiaje sasa?
Umeziona zote hizi?
Huyu mzee nyamsese.
Huyu mzee Nyamsese, unakubali kama wewe Nyamsese?
bana, hizo lugha za ajabu ajabu msoko.
Utazikuta kwenye magazeti hizi.
Ngoja nikwambie vizuri. Hakuna sababu ya kufika kwenye magazeti wala kwenye vyombo vya habari.
Aha.
Haya mambo yanazungumzika. Tuzungumze ni vizuri, tutamalizana.
Sasa tunazungumza nini wakati dakika za mwisho umetuhakikishia unatuletea mzigo mzee?
Okay. Sasa niwaambieni kwa sababu pesa mnazotaka ni nyingi.
Aha.
Kama fedha mnazotaka ni nyingi, siwezi kuwapa mkononi taslimu.
Ah.
Sasa naomba mnipe muda. Niende nikawaandikieni cheki niwakabidhi.
Oh, okay sawa.
Hizo unamuelewa mzee?
Mimi simuelewi lakini mzee sikiliza, hata kama kwenye TV si huwa wanaweka matangazo ya msiba, yani mtu ana picha ya mtu amefariki. Hii harusi tunafikisha mzee.
Usicheze na akili zetu hata mara moja.
Nimesema naomba mnipe muda.
Okay, tumemaliza kwa kusema hivi.
Ngoja kwanza isifike hatua kufika kwenye magazeti wala kwenye vyombo vya habari.
Sasa unadhani mzee bila hivyo?
Sio maana tunazungumza hivi tu tuelewane jamani.
Ngoja kwanza, unadhani bila hivyo sasa siri yako itajulikana vipi mzee, afu wewe mtu wa serikali?
Ndio maana nikakwambia hebu nivumilieni. Mimi nakwenda zangu nyumbani, naenda kwenda kuandika cheki sasa hivi. Tunamaliza hii habari.
Kwa hiyo umekiri kwamba wewe mnyamsese, si ndio?
Sasa hizo
Au unakubali kwanza hilo wewe Nyamsese?
lugha za ajabu ajabu hazina nafasi.
Yaani unajua haya mambo tunayafanya vijana, eti mzee kama huyu afu na wadhifa mkubwa jamani.
Ngoja basi. Unajua, sikilizeni niwaambieni vijana, mbona mnakuwa hivyo bwana? Sasa hizi habari kama hizo tusiache kama zilivyo.
Sawa, sisi tumekuelewa.
Hapa sio tunataka tutumalizane.
Umeelewa vizuri?
Hakuna ziada katika hilo.
Haya, kalete hela mzee, kalete hiyo cheki.
Sisi tumekuelewa, kalete hela. Ila acha kucheza na akili zetu. Litakalofuata sasa ni jambo baya.
Mimi naomba tusifike huko.
Kalete hiyo cheki mzee.
Kalete hiyo cheki.
Junior. Njoo. Njoo tuone simu. Una simu baba? Njoo niamkie. Aya, niamkie.
Kama
Maraba.
iya kali imezima ya Junior.
Nini? Nini? Junior. Leta nikuweke. Leta nikuweke. Ngoja nikuweke. Yeah.
Kina Junior. Anapiga ngumi wa kule.
Watoto kule.
Amekuwa.
Amekuwa watoto kule.
Sasa checkbook itakaje sebuleni?
Eh?
Itakaje sebuleni?
Unajua mara ya mwisho mimi niliandika hapa checkbook ya milioni 50 kwa wale jamaa zetu ambao. Sasa nimeangalia mle ndani kwenye drawer la kitanda hakuna. Nimeangalia kwenye drawer ya kabati pia hakuna. Yaani kila sehemu ambayo mimi naijua hamna. Sana hisi mara mwisho kwa sababu niliandika hapa ndio maana nilifuatilia hapa, sijui iko wapi.
Checkbook ninayo.
Ha?
Checkbook ninayo. Huyo mtu ambaye unamwandikia cheki au ni kampuni gani ambayo unaandikia cheki bila mimi kunihusisha?
Kimsingi mimi nitakushirikisha. Ila kwanza nawaandikia cheki ya jamaa. Baada ya kurudi sasa nikimalizana nao na kuja hapa tunakaa chini. Naanza kukufahamisha kila kitu. Hakuna kitakachoharibika bibie. Nichukua na kuomba unipe hiyo cheki niwaandikie.
Kwani kipindi chote cha nyuma tulikuwa tunafanya biashara ndivyo tulikuwa tunakwenda hivi?
Unajua mke wangu, tukikumbuka mambo ya nyuma ni mengi tumefanya na sasa pia tumeachana nayo. Nachotaka nikwambie ni kitu kimoja tu kwamba tulianza tunashirikiana, tunapanga pamoja, kila kitu kinakwenda pamoja. Lakini ukumbuke maisha huwa yanabadilika. Tulianza na biashara kidogo tu, lakini sasa tuna biashara nyingi. Tuna biashara nyingi tumezitanua. Tuna biashara ya mbao, tuna biashara ya magari, tuna biashara ya maduka, tunamiliki majumba, tunamiliki kila kitu. Lakini tulianza kidogo sana. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, na hata huu mfumo, zamani tulikuwa tunakaa tunaanza kutengeneza alafu ndio tunafanya. Lakini mabadiliko yanapokuja wakati mwingine unakuitwa haraka, mzee bwana, kuna biashara hii ingiza, tunatakiwa hiki. Sasa wakati huo wewe unaamua kufanya, baadaye nikishamaliza tunakuja tunakaa mezani, kila kitu nakuelekeza mke wangu, ambia sasa umeona hii? Hii ni mkataba wa biashara, labda wa maduka. Huu wa magari. Hii kodi za majumba. Hii hapa salio la akaunti yetu. Huu hapa mkataba wa biashara. Kila kitu nakuwekea wazi mke wangu. Hakuna tatizo juu ya hilo.
Unajua baby, nikwambie kitu.
Niambie bebi wangu.
Kwanza hakuna binadamu asiyotaka kupendwa.
Umeona eh?
Ehe. Afu katika binadamu wanaotaka kupendwa zaidi zaidi katika hii dunia, mimi hapa PIZZO.
Nalijua hilo bebi wangu, na ndio maana niko kwa ajili yako.
Eh?
Ah, sasa sikiliza bebi, sasa hivi ninachokitaka, nataka utangaze ndoa.
Wewe?
Yaani utangaze ndoa kabisa, tena iwe haraka sana.
Eh? Ya. Mimi mwenyewe ndo nafikiria kwanza. Sawa, nimekubaliana nawe na lazima nifanye ndani ya muda.
Mbona umestuka bebi, au nipendi?
Jamani, wewe tena
Ah, basi.
unajua nini?
Basi baby, basi.
Yaani mpaka natamani nikutafune tafune tu. Nakwambia. Yaani wewe.
Sasa sikiliza bebi, nimepanga nikufungulie duka kubwa la spare, yaani mjini hapa, uonekane wewe kama wewe, utune mwanamme.
Eh?
Eh?
PIZZO, PIZZO, PIZZO.
Vipi jamani?
Mimi nilikuwa nasema tu kwamba
Si muda ushafika kutaka kuondoka.
Okay, sawa, ondokeni, tutaonana kesho. Au kuna tatizo?
Si bwana, sisi tumechoka. Kila siku tunafanya kazi, ni kazi migumu, tunakuja asubuhi tunaondoka jioni, hela hatupati, sisi tumechoka, maisha magumu, sisi tunaondoka, turudi tena.
Binadamu unakataa kazi.
Sisi tumeshachoka, ni bora tu kama hakuna hela basi tuache tu kuja huko.
Tuache tu kazi.
Kwa hiyo umesahau eh? Wewe chochote kwamba nakudai?
Makubaliano unanidai milioni bwana. Mimi nimeanza kazi hapa muda mrefu, mshahara umenikata. Nimeona haitoshi, nimeenda kumfuata mume wangu, tuje kufanya watu tukate. Lakini bado tu mpaka leo. We dada, we bwana, we a. Yaani maisha magumu 2000 watu tumesahau rangi yake. Sasa ndo mambo gani haya?
Makubaliano yetu ni kwamba mpaka umalize deni. Baadaye ya hapo ndio nitakufikiria kukulipa mshahara au uendelee na shughuli zako.
Maisha tatizo.
Lakini baby, usiruhusu binadamu wenzako wakulalamikie kama hivyo bwana. Kweli nakwambia. Wasikilize.
Sawa baby, kwa sababu baby wangu kasema na nampenda sana, basi nitawafikiria. Sijali baby.
Sawa, sisi tunaenda.
Ah, subirieni kwanza kidogo. Baby, nenda ndani kachukua hela uwape wanaume.
Okay.
Baba Robert, yaani ruka ruka kote, lakini usije kuharibu familia yako. Cheza cheza unavyoweza kucheza, lakini usiharibu familia yako. Nadhani umenielewa. Cheki ninayo, sikupi.
Nachotaka kukuhakikishia mama Robert, mimi ni mtu mzima na na akili timamu sana. Siwezi kuivuruga familia yangu kwa sababu familia yangu ndio kila kitu, na natengeneza maisha kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo naomba ushirikiano kutoka kwako. Ninachokifanya na uhakika nacho na najua nini ninachofanya. Sawa mke wangu? Ndio maana naamua kufahamisha vitu kama hivi. Kwa hiyo ninachokuomba, nipe hiyo cheki ili nimwandikie huyu jamaa tumalizane naye.
Miaka ile tulikuwa sisi ni vijana, tulikuwa vijana wabichi kabisa. Sasa tushakuwa watu wazima. Haya unayoendesha nayo haya, hiki unachokiendesha hiki unachokifanya hiki kitakuaibisha. Wewe ni mtu mzima, umenielewa? Ila cheki sikupi. Hapa nipo tu napiga hesabu za yadi kule, kuna gari kama moja pale, sijui limeuzwaje uzwaje. Makata yule kijana nimejaribu kumuuliza, hanipi jibu liko sahihi. Ili unalifahamu wewe. Naomba usinisumbue akili yangu tena. Basi nitakapoenda benki nikakuta kwamba umeenda kudraw pesa bila kunishirikisha, Yaani sijui utanieleza nini? Hatutaelewana, hatutaelewana kabisa. Ila cheki sikupi, usinisumbue akili yangu.
Nisikilize vizuri Mama Robert. Unajua mimi ninachokifanya nafanya kwa ajili ya maisha yetu. Na ndio maana nahangaika kila kitu kuhakikisha familia yetu haitetereki na inaendelea kusimama kama ilivyo. Kumbuka mimi na wewe leo tupo, lakini baada ya siku sisi tutakuwa hatupo. Unafikiri nisipofanya jitihada za makusudi za kuisimamia familia yangu, baada ya sisi kutoweka hapa duniani, hii familia itaishi vipi? Itakuwaje? Lakini nashangaa mwenzangu unakuja na fikra potofu kabisa, na fikra za uovu. Unawaza vitu ambavyo wala havipo wala sifikiri kuvifanya.
Deni nilokuwa ninawadai nimewasamehe. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka mkaenda kuendelea na shughuli zenu kama kawaida.
Bosi bwana, yani bosi sisi hapa tulipazoea hapa. Yaani tumepazoea ndo tunakuja tunashinda wenyewe, tunarudi jioni nyumbani tunaenda kulala tu. Yaani mpaka mtaani kwetu unajua sisi tuna kazi ya maana balaa. Na tunaondoka watu tunarudi jioni. Kwa hiyo wewe bosi ungetuacha tu sisi tuendelee kubaki hapa hapa. Tukusaidie saidie.
Kwani bosi ulivyotuambia kwamba tunaweza tukaendelea na maisha, ina maana kwamba ulishatufukuza kazi, sio?
Namaanisha muondoke.
Na bosi bwana.
Sisi mbona tuko vizuri tu.
Yaani bosi sisi tunafanya kazi. Na kwamba tunafanya kazi sisi balaa. Yaani sisi tunapigana tunafanya kazi balaa. Yaani bosi sisi ungetuacha tu tunakusaidia hapa kazi zako mwenyewe bure, hata usitulipe, maana sisi tunapenda kazi. Tusipofanya kazi tunaumwa. Sisi mwangu.
Yaani mimi nilifikiri labda nilivyowaambia kwamba muda umeisha, nimewasamehe deni, labda mtafurahia kwamba mnaenda nyumbani kwenu kwenda kuendelea na shughuli zenu. Kumbe ndio kwanza mnaangania kubaki hapa kwangu. Hapana, hilo haliwezekani. Sawa.
Mzee, hii ni open check, sawa?
Wala haina shaka.
Masuala ya kufuatiliana na polisi yatakuja kukugharimu zaidi.
Wala hiyo ufuatwe na mtu yoyote.
Uko aliko mke wangu.
Mke wako
Muda wote unashinda humu ndani. Jamani, unataka tufanane sura?
Nitamvunja.
Nikuonyesha sasa unasema wewe unasemaje?
Kwa mke wangu Sina utani.
Unasemaje?
Kwa mke wangu mimi fanya mambo yako.
Wewe unataka kufanya nini? Ngoja.
Wewe ni
Adabu. Babu wewe. Nisubiri.
Hizi hapa hati za nyumba nakukabidhi bibi. Kama nilivyokuahidi, leo natekeleza ahadi yangu.
Itakuwa vizuri angetokea polisi hapa akakubeba. Uvuti bangi.
Babu leo ukienda rudi jioni. Hata ukirudi saa 4 hamna ubaya. Mimi sisemi.
Wewe, kwani tatizo liko wapi? Hiyo hela imetoka kwa Trump leo.